Hajijui analala wapi. Naomba tushirikiane kwa kweli kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Hapa kuliani kwangu nipo na Lakh Adam, Sheikh Adam kwa jina lake maarufu Masai Nyeupe. Ama pale niko na binti Rahma ambaye amemshika mtoto wake Samir. Ama kule mwishoni kwangu niko na Akh Kelvin ambaye ni mtangazaji wa TIC TV ambaye alirusha tukio la binti wetu Rahma, kwamba Rahma ni mtoto wa Kiarabu ambaye wazazi wake wapo Omani na mamake ambaye anaitwa ni Kauthar. Aliondoka binti huyu akaachwa na baba yake wakati ana miezi 3. Baba yake ameshafariki dunia hivi sasa na amelelewa na bibi yake, na bibi yake pia ameshafariki. Kwa hiyo binti huyu amekuwa akitangatanga akilelewa nyumba baada ya nyumba mpaka amefikia kupata kuolewa na bwana ambaye amezaa naye anaitwa nani? Khalfan. Naona amefariki dunia. Lakini baada ya kufariki dunia, upande wa mtoto wa mume tena wakamkataa huyu mtoto. Sasa sisi kama ni Alwadud Charitable Organization tunaomba vitu viwili. Jambo la kwanza, tunaomba huyu binti apatiwe nyumba ya kuishi, ambayo nyumba hii apate kumkodie na tumnunulie furniture ili aweze kuishi yeye kama ni yeye, badala ya kuwa anatangatanga kwenye majumba ya watu, mara anakosa chakula, mara anakosa hata simu ya kupiga hana. La pili, tujaribu kumtafuta mama yake ambaye mama yake anaitwa ni Kauthar. Amesema kabila Albaiti. Albaiti ni kabila ambazo ziko Oman na kabila ambazo pia zipo Yemen. Kwa hiyo sijui kama anajua mama yake ni Albaiti kutokea Yemen, lakini kutokea Oman. Kwa mujibu wa maneno yake anavyosema binti huyu kwamba mama yake alikwenda Omani baada ya alipokuwa yeye Rahma ana miezi 3, alimtekeleza au alimkimbia mwanawe. Mama yangu, dada yangu ambaye unanitazama, Ukhti Kauthar, binti yako huyu, hebu mtizame vizuri sana, alafu mwelekee Mola wako, hebu mtafute mtoto wako, msaidie, jaribu kumsaidia, jaribu kumtafuta alipo, jaribu rudisha imani yako.
Ndugu zangu Waislamu popote mlipo duniani, kama mnavyoona kupitia AQ Online Television, tunaomba ndugu zangu tuendelee kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna lolote, ni kukumbushana tu. Sisi tunataka thawabu na nyinyi pia mpate thawabu. Tumsaidie ndugu yetu, dada yetu, kama mlivyosikia msasi wake amekimbia. Yani dunia leo amekwisha badilika kabisa. Mtu anakimbia mtoto wake kwa ajili ya nini? Hatujui. Yeye ndo anajua siri yake na Mola wake. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu tuendelee kukusanya na kumsaidia huyu ndugu yetu ili aweze akaishi maisha ambayo tunaishi sisi. Hem, jaribu kufikiria ndo wewe ingekuwa imekukuta hii matatizo. Kweli ni jambo la kusikitisha, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie na tuwasaidie kila tunaposikia watu wanapata matatizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina zaidi kitu moja ambayo anataka kusema, ukimsitiri binadamu basi Mwenyezi Mungu atakusitiri na wewe leo duniani na kesho yaumul hisabu.
Naomba mamangu popote pale alipo, kama ananisikia anitafute tu, hata nimuone tu, hata kama hanitaki.
Usilie ndio mambo ya dunia.
Pole sana ndugu zangu, kama mlivyoona hichi kipindi kidogo kizito, kinanigusa sana kwa kweli, kipindi ambacho kizito ambacho kimetugusa sote. Huyu ni mtoto mdogo sana, miaka 20, mdogo sana, yani ana mtoto ambaye anataka bado malezi ya wazazi wake, lakini leo mtoto huyu hajijui analala wapi.
Naomba tushirikiane kwa kweli kwa pamoja, tuweze kushirikiana kwa pamoja, tumtafutie nyumba ya mama, tumkodie nyumba, tumweke, alafu mzazi wake mwenyewe ataingiwa na imani siku za mbele, ataweza kumtafuta mtoto wake.